We maximize your potential.
Vipi, natumai kwamba uko fresh kabisa. Hii ni ile siku nzuri sana ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana, siku ambayo sijui hata niseme vipi. Malvo Edede akiwa na pisi la milioni 90. Sasa natamani kuuliza maswali mengi mengi kidogo, ijapokuwa tutachukua muda mrefu sana. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G director kwenye kamera. Hii ni Michael Bella Media. Mambo vipi?
Poa kaka.
Uko fresh eh?
Yeah.
Sauti inatokea huku. Ni poa.
Yeah, sema sasa hivi nipo kwenye dunia ya Mungu cause lazima sauti ipungue kama hivi.
Nice, lakini umependeza sana.
Asante.
Malvo vipi?
Fresh kaka.
Kama kawaida.
Sana mzee wangu.
Hongera sana.
Asante sana my brother.
Huo uamuzi uliuchukua lini? Yaani ulidecide lini kwamba sasa natakiwa kumuoa Lilian?
Ah, hiyo hapo ni muda sana bro. Yes, hivi ni miaka 2 sasa hivi.
Miaka 2.
Ndio.
Mpo kwenye mahusiano.
Yeah.
Zile drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea kwa Lilian na nini na nini, ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano na ulikuwa unazijua?
Yeah, yes, ndio ndugu yetu.
Okay.
Yeah.
Mapenzi yenu sasa natamani kujua nani alimwanza mwenzake kati yenu nyewe.
Ah, brother ni mimi ndo nilimwanza Lilian.
Ndo ulianza.
Yes.
Mlikuwa wapi muda huo?
Uwepo store.
Ah, mlikutana kudepo?
Yeah.
Ndio brother. Kwa hiyo ukasema sasa hapa ngoja nitupie waya nione Lilian anasema vipi.
Yeah, huyu hapa my brother nilimlove sana ndugu yetu.
Ndio.
Yeah, so na huo muda hivyo nikaona tu nimwambie wazi. Yeah, bwana mimi nakupenda sana. Yeah, nini na nini. Fuishi brother. Yeah, yes ndugu yetu. Amenielewa mzee wangu ndio hivi nimemoa.
Okay. Lilian, watu bwana unajua mpaka saizi hawaamini. Hii ni drama ama ndo kweli kabisa unaolewa? Natamani uhakikishie, lakini pia tuma salamu kwa ma-ex kama wapo, au hujawahi kuaga na ex kabisa, kwa sababu wewe ulikuwa unatuambiaga kwamba wewe ni namna gani, kwamba wewe ni bikira, kwamba mshikaji ndo anakwenda kuanza sasa mwanzo.
Yeah, mimi cha kusema tu Lilian Queen nilikuwa namzoea, so yule sasa hivi mimi ni mwanandoa kwa Mrs. Edede hapa naongea. Ndio kama hivyo, wala wasiamini wale fikiria kama ni swala la
Drama.
Drama drama, lakini niseme sio kweli. Ukweli ndio huo hapa. Unaambiwa amini pasipo kuona. Na kama unataka kuona ndio tumekuonesha sasa kama tayari hapa kuna mme na mke. Yeah, ndio kama hivyo.
Lakini umeamua kuolewa kabisa, ni serious.
Yeah, kabisa ndio kama hivyo, tunatafuta warisi brother. Yeah.
Nataka warisi.
Tunatafuta
Ile drama drama Lilian anaziacha.
Yeah, zimeisha kabisa. Si unajua nishakuwa mke wa mtu kwa zinafuata kauli ya mume wangu. Nampenda sana.
Ase, hilo neno uzito hilo, unampenda sana.
Yeah.
Ma ex.
Zaidi sana.
Ma ex.
Ah, kuhusu ex achana navyo.
Achana navyo.
Sio shida zangu.
Malvo, unatamani ya kuzalia watoto wangapi?
Ah.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ah, hiyo hapo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaka mkubwa. Yeah, yes, mimi hainihusu.
Okay. Lakini kuna ule mtu ana matamanio yake anasema kwamba mimi natamani mke wangu anizalie angalau watoto watatu, wanne, wawili, mmoja tu atakuwa anatosha.
Ah, brother, sasa so hiyo hapo ndugu yetu, Ebra. Nahitaji anizalie watoto 20.
Ah, watoto 20.
Hivyo kaka mkubwa.
Ataweza?
Ataweza vizuri sana.
Muulize, utaweza mama watoto 20?
Yeah.
Utakongoroka mwanetu kama mwanetu. Bi harusi wetu.
Hamna, sema kujiamini kitu cha maana kwa ndo kama hivyo. Mungu kwanza. Yeah.
Promotion yako kubwa kule Facebook na mitandao mingine kama TikTok ulikuwa unasema kwamba unaolewa milioni 90. Huwezi kuolewa. Ni kweli kwamba amefanikisha hilo swala au ni ameweza kuafford hiyo mahali ambayo ulikuwa unaitaka?
Mimi niseme kwa upande mwingine awe
Bella Media, we maximize your potential.